Faqad ta'rudu ahwalu, baadhi ya wakati inaweza kutokezea hali mbalimbali, yakunu baqiyatu dhikri, ikawa adhkari nyingine ukiacha la ilaha illa Allah. Baadhi ya wakati kuna hali mbalimbali zinatokezea na inakuwa baqiyatu dhikri, dhikri nyingine, mithla mfano subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, afdala minhu, zinakuwa ni bora kuliko kusema la ilaha illa Allah baadhi ya wakati. Lakini ifahamike kuwa hii sio ala itlaqi, kwamba moja kwa moja kuwa kusema subhanallah ni bora kuliko la ilaha illa Allah, yani kulingana na haja ya mtu kwa wakati huo, kwenda akalazimika kusema la haula wala quwata illa billah, lakini haina maana kuwa la ilaha illa Allah ni bitaqa. La ilaha illa Allah ikiwekwa siku ya kiyama fi kifatin, katika upande mmoja, basi hunyanyua kila kitu ambacho kwamba kiko katika upande mwingine. Bali watu watakapoingia katika moto, Allah tabaraka wa taala atatoa agizo watafutwe wale ambao katika nyoyo zao kuna mithqala dharratin min al-iman, kuna hata kama chembe, wale ambao watakutikana alau kuna kitu, maana chembe ya iman, kuna neno la ilaha illa Allah. Kuna watu wanaingia peponi baada ya la ilaha illa Allah, hawajasema kitu chochote, hawajafanya amali yoyote ile, basi ni neno la ilaha illa Allah. Kwa hiyo la ilaha illa Allah, mfano hadithi ya Osama ibn Zaid alipokuwa katika vita, kuna mmoja katika watu akawaua sana masahaba, yeye na mwenzake na wenzake wakasema sisi huyu hatumwachi, wakamfuatilia mpaka kashamkalia juu. Yule mtu akatamka la ilaha illa Allah, Osama akamuua. Habari ikamfikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akamuuliza Osama, utafanya nini itakapokuja la ilaha illa Allah siku ya Kiyama? Ila ilaha illa Allah itakuja siku ya Kiyama, utafanya nini? Akasema huyu alitamka kwa sababu ya kuogopa upanga. Maana yake kabla ya kumuua Mtume amwambia, lima qataltahu baada an qala la ilaha illa Allah, kwa nini ukamuua baada ya kusema la ilaha illa Allah? Mtume alikuwa akikariri, Osama atoa sababu. Mtume akamwambia, afashaqaqta sadrahu, je, umepasua kile kifua ukaona kuwa ila ilaha illa Allah hakutamka kwa ikhlas, katamka labda anaogopa upango, umepasua kifua wewe. Na mambo mengine mengi ambayo yanaelezea la ilaha illa Allah. Kwa hiyo asije akasema mtu sababu na la ilaha illa Allah yenyewe Mtume akasema yule ambaye itakuwa mwisho ile atakachokizungumza ni la ilaha illa Allah dakhala aljanna, ataingia katika pepo. Hiyo la ilaha illa Allah nafasi yake ni kubwa sana, bali ni dhikri ambayo Allah tabaraka wa taala kwa taufiki yake, hata mtu kama ana tatizo ana janga, kiufupi la ilaha illa Allah ni adhkari, ni dhikri kubwa, bali ndiyo ufunguo wa mtu kuingia katika Uislamu. La ilaha illa Allah. Bali mtu anayekhalif la ilaha illa Allah maana yake hawezi kuingia peponi. Kukhalif maana yake kwenda kinyume nayo, akamwabudia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali mitume wote wamekuja kulingania la ilaha illa Allah. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo ila baadhi ya wakati kwa mujibu wa uhitajio wa jambo kupitia miongozo na adhkari mtume alizozieleza, huwezi kwenye sijida ukasema la ilaha illa Allah wakati kuna dhikri mtume aliyoielekeza. Ina maana hapa kilichokuwa ni afdal useme subhana rabbiyal a'la, sio la ilaha illa Allah. Lakini min haythu aljumla, kiujumla la ilaha illa Allah ndio dhikri iliyokuwa kubwa zaidi, bali mtume kasema afdalu ma qultu ana wal anbiya min qabli, au kama jaa fi alhadith, kilichokuwa bora zaidi nilichokisema mimi na mitume kabla yangu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ndani yake kuna la ilaha illa Allah. Thumma kisha ya'lamu, mtu anatakiwa kujua anna kulla ma takallama bihi lisan, Kila ambacho ulimi umezungumza, watasawwarahu alqalbu, na moyo umekijengea picha kitu hicho, mimma yuqarribu ila Allah, katika yale ambayo yanamkurubisha mtu kwa Allah, min taallumi ilmi, katika kujifundisha elimu, wa taalimihi, na kuifundisha, wa amrin bil ma'rufi, na kuamrisha mema, wa nahyin an munkarin, wa nahyin an munkarin, na kukataza uovu, fa huwa min dhikrillah, yote ni katika dhikrillah. Elewana vizuri na shem, naelewa? Yani kuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema, lillahi sayaratun min almalaika yatlubuna hilaqa dhikri. Allah na misafara ya malaika anatafuta sehemu ambazo watu wamekaa na mdhukuru Allah. Wakifika wakawaona, wanasema halumu ila hajatikum. Malaika atoa sauti, wafikirie itafika wapi? Aita malaika wengine, hiyo misafara mingine, njoni ila hajatikum, kile kitu mnakitafuta kiko hapa. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo hilaqa dhikri maana yake ni sehemu ambazo watu wanamdhukuru Allah, wanasoma au kusomeshana, kuamrishana mema au kukatazana mabaya, zote ni sehemu ambazo Allah tabaraka wa taala hudhukuriwa katika sehemu hizo. Na kuna fadhila nyingi juu ya wale ambao wamekaa yatluna kitab Allah, wakawasoma kitabu cha Allah tabaraka wa taala, wayatadarasunahu bainahum, kisha wanafundishana wao. Watu wamekaa wanasoma kitabu cha Allah, wanafundishana mambo mbalimbali ya khairi. Tumeyasema illa nazalat alaihim sakina, watu kama kweli watakuwa na ikhlas, hawanyanyuki ila kutateremka kwa wao tulivu. Wa ghashiyatuhum rahma, na rehma itawafunika wao. Wa hafatuhum almalaika, na malaika watazunguruka pembeni yao. Wa dhakarahum Allahu fi man indahu, na Allah tabaraka wa taala atawataja katika ufalme wa juu. Ndio maana akasema kuwa hawakusanyiki watu fi baiti min buyutillah, katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, ikiwemo msikiti ni nyumba Allah, yatluna kitab Allahi wa yatadarasunahu bainahum, hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah kwa wasoma kitabu cha Allah na wanasomeshana yale mambo mbalimbali ya khairi, illa nazalat alayhim as-sakina. Kwa hiyo haya yote haya ina maana mpaka Allah akamtaja mtu, Allah ashasema fadhkuruni adhkurukum, ni katika dhikri. Umekaa mnasoma dini ya Allah, Allah tabaraka wa taala anawataja katika ufalme wa juu, anajifakharisha, yatabaha bikumul malaika, Allah ajifakharisha kupitia nyinyi. Na kila mtu ajipige tathmini, analeta adhkari mara ngapi. Kwa hiyo vile vile hii inatupa sisi matumaini, kumbe hata sisi kusoma kwetu tunaingia katika makundi ya wale Mtume aliyosema sabaqa almufarridun, wale wanaomdhukuru Allah sana. Kumbe na sisi kwa kuwa tusoma dini tuingia kule. Walihadha man ishtaghala bitalabi alilm, na kwa sababu hiyo yule mwenye kujishughulisha kutafuta elimu annafi'i, ambayo ina manufaa, sio elimu yoyote. Si kwamba mtu asoma geography ndani yake haleti tasbih wala adhkari wala hamsali Mtume akafanana na yule ambaye asoma hadithi, asoma sira au asoma tauhid, hawafanani. Walihadha, na kwa sababu hii, man yoyote ishtaghala, ambaye kashughulika bitalabi ilmi nafi'i, kutafuta ilmu yenye manufaa. Elimu yenye manufaa ni ipi? Ambayo inamuongoza mtu kufahamu Allah, kumfahamu Mtume, kufahamu dini yake. Baada adai alfaraid, baada ya kutekeleza mambo ya faradhi, au jalasa majlisan, au kakaa katika sehemu ya tafaqahu, anapata utambuzi wa dini yake katika mambo ya kisheria, au yufaqihu fihi, au yufaqihu fihi, au anawapa wengine maarifa juu ya hukumu za kisheria. Yufaqihu fihi alfiqaha, Anawatambulisha kuhusiana na mambo ya kisheria, alladhi samahu Allah wa rasuluhu fiqhan, katika yale ambayo Allah tabaraka wa taala na mtume wake wameyaita kuwa ni fiqhi. Fahadha aidan min afdali dhikrillah. Kikao hichi vile vile kinaingia katika vikao vilivyokuwa bora vya kumdhukuru Allah. Walihadha, na kwa sababu hii, man ishtaghala bi talabi alilmi nafi'i, yule ambaye atajishughulisha kutafuta elimu yenye manufaa, baada ada alfaraid, baada ya kutekeleza mambo ya faradhi, au jalasa majlisan, au akakaa katika kikao, yatafaqahu, yeye anatafuta utambuzi wa dini yake, au yufaqihu fihi alfiqha, au yeye anawaelimisha wengine mambo ya dini yao, alladhi samahu Allah wa rasuluhu fiqhan, ile ambayo Allah na mtume wake wameyaita kuwa ni fiqhi, mambo ambayo ndio mtu atambua dini yake. Fahadha aidan min afdali dhikrillah. Hii kukaa tu mtu akaelewa mambo ya dini yake ni katika vikao bora vya kumdhukuru Allah. Sisi hapa tuna darasa ya kina mama, ndio maana tukasema kuwa wasisome wanawake tu matni ya Qurani, wasomeshwe na vitabu, wasome mambo ya aqida, wasome hadithi za Mtume, wasome sira, wasome mambo ya ikhlas, wasome taqwa, wasome mambo ambayo yatawafahamisha wao mambo mbalimbali ya dini yao, kwa sababu hivi vikao hivi ni vikao bora vinavyohesabika kuwa huyu mwanamke leo kashiriki katika vikao vya kumdhukuru Allah, madamu anapata utambuzi wa dini yake. Bali mtu kufahamishwa kuwa ukiingia katika sala kucheka haifai, sina ambayo kwa Kiswahili, lakini madamu ni jambo ambalo lina mafungamano na kisheria, basi hii ni dini. Si lazima mtu kusoma vitabu awe anajua Kiarabu awe ni Mwarabu, hapana, si lazima. Anasikiliza miongozo kwa lugha ya Kiswahili ambayo ataipata, ataitumia kwa Kiswahili chake yeye. Si lazima kwamba ajue Kiarabu, lakini anapokosa kusoma sasa akawa hajui ikhlas ndo nini, mtakuwa vipi na ikhlas, takwa ndo nini na mambo mengine, matokeo yake kunakuwa kuna vibonzo katika majumba. Kwa hiyo ndiyo maana ni neema Allah kujalia. Ukiona mahala kokote kuna msikiti Allah kauweka mahala kokote kule, yani Allah kakadiria kabla ya kuumba mbingu na ardhi kuwa ataiumba ardhi, kisha mahala fulani kutakuwa kuna msikiti, kisha wewe ukawa uko karibu na msikiti huo, basi mhimidi Allah mpaka kufa kwako kwa neema Allah aliyokujalia. Hakuna yoyote katika Waislamu atasema huu msikiti ni wa kwangu, nitaweka kaburi ndani au nitauvunja, na hakuna. Kila mtu akiugusa msikiti ajua huu sasa, pamoja na kuwa hauna rangi, madirisha hayajazibwa, lakini anajua kuwa yuko ambaye anausimamia huu wa kwake, sio wa kwangu. Kwa hiyo darasa iko chini ya nyumba yako, yanasomeshwa mambo ya kutambua dini yako. Unasoma ndani ya msikiti ambao ni nyumba ya Mola wako. Ukifa utaswaliwa umo umo ndani ya msikiti huo huo ambao siku inaingizwa jeneza yako, watatoa ushahidi kwa huyu alikuwa akija humo ndani. Kumhimidi Allah sana ni neema. Watu wana misikiti hawana walimu, wengine hawana misikiti wala hawana walimu, wengine hawana misikiti wala, bali wengine hawajawahi wala hawajui hata humo msikitini mnafanywa nini, wengine hawajawahi kuona msikiti kabisa. Kwa hiyo hii ni neema Allah aliyotujalia. Tuna msikiti, ndani ya msikiti kuna darasa, kunasomeshwa mambo ya dini kwa upande wa wake zetu na upande wa sisi wenyewe. Kila siku sisi, mke atasoma dini, mume anasoma dini. Sasa mtu anataka neema gani tena Allah kujalie baada ya hii? Ukifa leo nasema madamu mke wangu atakaa katika nyumba yangu hapa na watoto wangu, basi darasa hapa ataendelea kusoma hata kama mimi nitakufa leo. Kuna watu waachilia mbali kufa leo, bali wale wake zao hawajawahi kuhudhuria hata darasa wala hawajui hata wahudhurie wapi. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo hizi neema hizi tusizikufuru. Wanawake wakakaa katika majumba hawajui isipokuwa kusengenya, Wanaume wakajiona kuwa sisi kuwashughulikia wanawake ni kuwatafutia nguo nzuri na makazi mazuri, wakamwacha mwanamke jahila. Mwanamke ni mjinga katika dini, hana chochote anachokijua. Wakashindwa kujua kuwa msikiti ni neema Allah aliyomjalia mtu, na laiti kama watu wanafahamu fadhila zilizokuwa ndani ya msikiti, viwanja vyote vilivyokuwa karibu na msikiti vingepanda bei kama viwanja vinavyokuwa mjini, lakini misikiti haijafahamika hivyo. Almuhimu ni kuwa ni jambo la kuzingatia. Wa ala dhalika idha tadabbarat lam tajid baina alawwalina fi kalimatihim fi afdal al'amali kabira ikhtilafi. Wa ala dhalika, na kwa sababu hiyo, idha tadabbarat lam tajid, wallahu a'lam, idha tadabbarat au idha tadabbarta, ikiwa utazingatia, lam tajid, sababu hii ni dhamiri lam tajid, hii ni dhamiri ya yani mukhatab, mzungumzishwaji. Idha tadabbarta, utakapozingatia, lam tajid, utakuta baina alawwalina fi kalimatihim, baina ya wale wema waliotangulia maulama katika maneno yao, fi afdalil a'mali, katika kuelezea amali iliyokuwa bora, kabira ikhtilafi, ni kwamba labda kuna ikhtilafu kubwa, kwamba huyu kaelezea hivi na mwingine hawakhtalifiana taban, wanachokizungumza chote kinaashiria katika jambo moja, wakisifia kuwa hichi ndiyo kitu kilichokuwa bora. Tutakuja kuendelea katika kipengele kinachosema wa mashtabaha amruhu ala al-abdi fa alayhi bil istikharati al-mashru'iyya au al-mashru'a. Wa mashtabaha amruhu ala al-abd, na kile ambacho kwamba kimekuja katika hali ya wenyewe wanasema mkanganyiko, yani mtu anataka kufanya jambo lakini afanye sawa na mtu anayetaka kuwa kuna Mariam na Aisha, amuoe Mariam au Aisha. Anataka kusoma kwenye markazi hii na anataka kusoma kwenye markazi nyingine, asome huku au kule. Wa mashtabaha amruhu ala al-abd, kile ambacho kwamba kitakuwa kina mkanganyiko, yani mtu hajui afanye hichi au hichi, basi fa alayhi bil istikharati al-mashru'a, anatakiwa aombe dua ya istikhara, amwachie Allah amchagulie kilichokuwa bora kwake. Tutakuja kuendelea hapa Jumatano ijayo. Wallahu nasaluhu subhanahu wa ta'ala an yahfadhana wa an yuwaffiqana fima yuhibbuhu wa yardahu. Tunaendelea kutoa tanbihi juu ya kutilia ihtimamu darasa ambazo tuko nazo katika msikiti wetu kwa upande wa wanawake na vile vile kwa upande wa wanaume kuanzia saa 11 jioni. Tunatarajia darasa zitakuwepo kuanzia taban siku ya Jumamosi na siku zote za wiki kutakuwa kuna darasa siku zote za wiki, yani kila siku. Na darasa zinamhusu kila ambaye anaweza kufahamu, kuanzia watoto wenye miaka 15 na kujia juu mpaka mtu mwenye miaka 200 anaweza kuhudhuria wakati wa jioni akasoma. Na katika mambo ambayo sisi tunatakiwa tuyafahamu na tuyazingatie, kuna majukumu sisi tuko nayo tulitakiwa tuyatekeleze, lakini hatuwezi. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume yasema ana lakum mithlu alwalid, mimi kwenu nyinyi ni mfano wa mzazi, wa'allimukum, na wafundisha nyinyi. Idha dhahaba ahadukum alkhala, atakapokwenda mmoja wenu chooni, mpaka mwisho wa hadithi. Aliposema Mtume ana lakum mithlu alwalid, mimi kwenu ni mfano wa mzazi, wa'allimukum, na wafundisha. Maana yake mzazi alitakiwa afanye nini? Amfundishe mtoto wake. Mzazi ndiye ambaye alitakiwa amfundishe mtoto wake. Kwa hiyo anapokuwa mzazi hawezi kumfundisha mtoto wake, ina maana mzazi kashindwa kutekeleza jukumu lake. Kama kashindwa kutekeleza mzazi jukumu, kuna msaada Allah kakupa wale wanaoweza kufundisha. Lakini Mtume katika hadithi ya Umar ibn Abi Salama alipomwambia ya ghulam, ewe kijana, samillah, sema bismillah, alikuwa ni kijana anamlea yeye, Mtoto wa Ummu Salama baada ya kufariki Abu Salama, Mtume akamwoa Ummu Salama. Ummu Salama na mtoto anaitwa Umar ibn Abi Salama. Kwa sababu Mtume anamlea, alikuwa anamfundisha. Ummu Sulaim ana mtoto anaitwa Anas, alimpeleka toka na miaka 10 kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia Mtume, huyu kijana wangu nakupa, fundishe, akutumikie, umfundishe. Kwa hiyo Anas akawa ni mtumishi wa Mtume, anasoma kwa Mtume. Maana yake wewe huna taaluma ya kumfundisha mtoto wako. Na ukija katika upande wa wanawake, Allah tabaraka wa taala asema katika Qur'ani, wa aishiruhunna bil ma'ruf, ishini na wanawake vizuri. Lakini vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, istausu bin nisa'i khairan, muda wote wanawake wapeni miongozo katika mambo ya kheri. Wewe huna elimu, huwezi kumpa mwongozo mke wako. Kwa hiyo si lazima katika msikiti wetu, hata msikiti mwingine, kama huna uwezo wala huna taaluma, huko umeshapewa msaada, mpeleke asome dini yake. Siku ukifa ataijua thamani yako alau kwa kukuombea dua. Na kama hujamfundisha dini yake, ukifa atachukua mirathi yake, hata kukumbuka kwa dua. Kwa hiyo ni mambo ambayo sisi tunatakiwa kuyaelewa vizuri. Thamani ya watoto na wake iko pale watakapojua thamani yetu sisi, watakapoelewa dini yao. Mke akajua kuwa huyu ni mume, akitoka ni muombe dua, Allah amsalim salama na amruzuku kilichokuwa cha kheri. Na ndiyo maana wale wanawake wa kisahaba waliokuwa wakijua dini, waume walikuwa wakitoka walikuwa wakiwaambia kwamba ittaqillah, mche Allah katika chumo lako na mambo mengine. Wakirudi tu, madha sami'ta rasulillah, nini ambacho umekisikia kutoka kwa mtume. Kwa hiyo zilikuwa ni nyumba ambazo zina kheri na baraka ndani yake, hazikuwa zinayumba kwa sababu ya umaskini. Lakini sasa hivi hali imekuwa sio shwari. Mwanamke neno la kwanza atakalokuumizia likakuchinja katika moyo, atakwambia kuwa jirani yangu kaingiza TV na mimi nataka TV, watoto wala waburudike, sina uwezo, kwani yule sio mwanaume mwenzako. Yani anakushabihisha wewe mume wake juu ya mume wa mtu mwingine. Ni vitu vya ajabu sana, lakini wanawake ndio sifa zao. Anataka nguo ya harusi, huna, atakwambia mbona shoga yangu kanunuliwa na mume wake, kwani wewe sio mwanaume? Huna huwezi kupambana kama mwanaume fulani, kana kwamba anakwambia yeye bora angaliolewa na fulani. Hii ni kutokana na jahali, yani wanawake kuwa wana ujinga kwenye dini yao, bali wanaume vile vile, kwa sababu hawafahamu vipi kuwalea hawa wanawake. Kuzungumza kuwa mtu ni mjinga katika dini kisheria sio tusi. Mjinga ni yule ambaye hajui jambo, ndio anaitwa jahili, sio matusi. Yani isije katafsirika mbona ustadh kama anatukana, sio matusi. Neno huitwa jahil maana yake ni mjinga, yani yule aliyokuwa hajui jambo. Kwa Kiswahili ukizungumza ndiyo neno la kejeli, lakini kielimu ni neno ambalo sio la kejeli. Kila aliyekuwa hajui jambo, hata mimi ni jahil katika lile lilokuwa silijui, maana yake ni mjinga katika jambo lile. Lakini ukija katika elimu ya kisheria sio tusi. Umeelewana vizuri eh? Kuna tofauti katika Kiswahili. Mpumbavu ni yule ambaye anajua kitu hichi kina maslahi na yeye alafu akifanya, halafu anadhurika, ni mtu mpumbavu. Mjinga ni yule ambaye hajui tu. Kwa hiyo si tusi, bali ni sifa ya mtu ambaye hajui. Hizi ni nasaha tu baada ya darasa yetu ambazo zinataka sisi tutilie umuhimu hii neema ambayo tuko nayo ya msikiti, na Allah tabaraka wa taala atatuuliza siku ya Kiyama kuhusiana na huu msikiti. Na ikiwa mtu ni jirani halafu hasali, hasomi, afahamu kuwa atapata maswali mazito mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Barakallahu fikum.